Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kufika tena katika jumaa lingine, na tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tuandikie kabuli na afya na khairi insha Allah Ta'ala. Na hivi ulimwengu wote ukiwa katika taharuki ya kuelekea kutekeleza moja katika nguzo za Kiislamu, nguzo ya Hajj, pia nao tawaombea Mola Subhanahu wa Ta'ala awasahilishie safari zao, waende kwa salama, watekeleze ibada kwa himma na furaha, na warudi pamoja na kabuli insha Allah Taala, iwe ni faraj kwa mengi ambayo kwamba yapo katika ulimwengu. Tukiendelea na khutba yetu ambayo kwamba tulioianzisha Jumaa lililopita, na tukasema ya kuwa tutazungumzia katika majumaa haya masala ya tazkia. Na masala ya tazkia ni moja katika kazi ambazo kwamba walopatiwa manabii kuja nayo kuifanyia kazi kwa wale ambao kwamba wametumwa kuwafikia. Wayuallimukum wayuzakikum wayuallimuhum wayuzakihim. Utakuta aya kila inapozungumzia mambo kama haya haizungumzii ilmu peke yake, na imejaribiwa kuangaliwa ya kuwa ikaonekana ya kuwa ilmu peke yake bila ya kuwa na tazkia ubavuni mwake, yaweza ilmu kama ile ikapeleka kwenye uadui, yaweza kupeleka kwenye uharibifu, yaweza kupeleka katika mengi ambayo kwamba si mazuri mwisho wake. Na mifano ni mengi. Utaona hata katika nchi wakati wa kura, pale panapokuwa na taharuki za hapa na pale za mpaka usalama kutatizika, mara nyingi huwa wenye kuyapanga yale mambo ni watu wamesoma, sio watu ambao kwamba hawakusoma, ni watu wana ilmu, wakawatumia watu wengine na taharuki zikaanza mpaka na damu na mali yakawa yataweza kuwa kwenye hatari. Hiyo hutokamana na kukosekana na tazkia katika ile ilmu. Ndio ukisoma tarehe ya Kiislamu utakuta wale waliokuwa na ilmu na tazkia, utakuta mambo yao yalikuwa namna gani, haki zikitetewa lakini na damu pia zikihifadhika. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana vita vingi na masahaba wale ambao kwamba waliokuwa na ilmu na tazkia, lakini utaona namna gani mambo yalivyopelekwa. Kwa hiyo ilmu kama ilmu huwa haitoshi, ilmu yatakikaniwa ndani yake kuwe na tazkia. Tazkia ni ule usafi wa moyo, kwa sababu ilmu yahusiana na akili, na akili yaweza ikapanga mambo kwa sababu ya ubinafsi, yaweza kupanga mambo kwa sababu ya fulani na fulani, lakini kunapokuwa kuna tazkia huhami ile ilmu, ikawa la, usipange kwa sababu ya ubinafsi, panga kwa sababu ya mujtama. Usipange kwa sababu ya fulani, panga kwa sababu ya mujtama. Hiyo ni nafsi ambayo kwamba ikiwa imekaa sawa ndiyo mambo huwa sawa sawa. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Kwa hiyo hii nafsi kwa lugha nyingine na kwenye Qur'ani pia hutumika kwa neno la qalb, qalb, moyo.
Hata sisi katika lugha ya Kiswahili na hata Kizungu watasema huyu moyo wake mchafu, huyu moyo wake mswafi, huyu moyo wake una maradhi, huyu mbona afanya hili na lile. Na wanaposema qalb ndani ya Qur'ani au moyo katika Kiswahili au lugha yoyote, huwa hawakusudii ile nyama. Nyama ikiwa ni yani moyo ni mgonjwa kinyama, niende kwa daktari amwangalie mishipa gani haipitishi damu au nini haipampu, kuna shida gani, udhaifu gani ulioko pale, atibiwe. Lakini Qur'ani inaposema lahum qulubun la yafqahuna biha, inaposema qalb salim na mfano wake, huwa hawajakusudia hii nyama ambao kwamba mahali pa nyama yashughulikiwa na daktari, huwa wanakusudia ile nafsi, ile roho ambayo kwamba yenye kuchukia, yenye kufanya uhasidi, yenye kufanya hili na lile. Hilo ndilo ambalo kwamba la kusudiwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Qalbin salim sio kwa moyo wako mashallah rate yake iko sawa, yapiga vizuri na nini, ukienda siku ya kiyama utaputa moyo wako wewe mashallah umeuhifadhi vizuri. La, masala hayako hapo. Yaweza kuwa mtu labda moyo wake haupigi vizuri, ni mgonjwa, atumia madawa, lakini ameingia kwenye qalbun salim ambao kwamba iliyoko kwenye Qur'ani, illa man atallaha biqalbin salim, ameingia. Usalama ulioko pale ni usalama wa nidhamu maalum ambao kwamba leo tutataja baadhi yake. Kwa hiyo maudhui ya leo yatahusiana na maudhui ya nyuma, nayo ni unwani kubwa ya tazkia. Na leo tutazungumza qalbun salim ni moyo gani, una sifa gani, mambo gani ukiyafanya ndio utajijua wewe ni qalbun salim. Hapa hakuna kwenda kufanya eko kwa daktari wa moyo, wala kufanya scan, wala kufanya chochote, wala kupimwa damu hii wala ile. Leo tutajipima na hizi vipimo ambazo kwamba ni za kazi. Kama wewe uko nazo, basi wewe una qalbun salim, umepata khairi ya dunia na akhira. Ikiwa huko nazo, ni kuanza kujirekebisha. Mwanadamu ni mtu wa kubadilika. Mwanadamu si mgando. Mwanadamu Mwenyezi Mungu amemuumba yuwabadilika, kwa mazungumzo yuathirika, kwa mazingira yuathirika. Ikiwa mazungumzo ni mengi pia hayakuathiri, khalas, wafunga safari, wabadilisha mazingira, wenda katika nchi za watu wema, ukae na watu wema, pia inaathiri. Kwa hiyo qalbun salim ni kitu muhimu, na tukiyafungua mazungumzo haya tutaanza na kiswa cha sahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na masahaba, akapita mmoja katika masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba pale ya kuwa kama mwataka kumjua mtu wa peponi basi ni yule pale. Na huyu ni katika wale waliobashiriwa pepo, mbali na wale al-ashara almubasharuna biljanna. Wale al-ashara almubasharuna biljanna ni wale makonko wale ambao kwamba daiman hutajwa majina yao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amebashiria watu pepo zaidi ya watu 10. Kuna yule Ukasha kwenye Riyadhus Salihin, na kuna huyu pia alibashiriwa pepo na watu kadhaa. Sayyidatuna Khadija amebashiriwa pepo, Sayyidatuna Aisha, ambao kwamba utakuta katika al-ashara hatuwataji, lakini wale wana nidhamu yao, kwa nini wanatajwa na hawa huwa hawakutajwa. Ala kulli hal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia kuwa kama mwataka kumjua mtu wa peponi basi ni huyu hapa ambaye kwamba yuwapita. Masahaba wakashtuka. Mmoja katika wao Saidina Umar akawa limemkera, ataka kujua huyu wafanya nini, huyu kitu gani mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam aweze kumbashiria pepo alal mala, mbele ya watu. Si masala ya siri amekaa naye, la, mbele ya watu. Huyu ni mwataka kumjua watu wa peponi ni huyu hapa.
Akaenda nyumbani kwake kwa nidhamu maalum ili aweze kukaribishwa, akakaribishwa. Lakini ilikuwa lengo lake ni kujua huyu ana ibada gani ambayo kwamba yuaifanya, ili angalau na sisi tufanye, tuingie katika hao almubasharuna biljanna. Na alipokwenda alikuwa amekwenda kutafuta vitu vya nje vya shakliyat, labda atakuwa ana qiyamul layl aswali sana, au atakuwa ana Qur'ani yuaisoma sana, au kuna sadaka yuaifanya, au kuna ziara za watu wa nyumbani, familia, silatur rahim. Yani akawa ajua mimi hapa nitapata kitu. Akakaa siku ya kwanza na ya pili na ya tatu, haoni swala za qiyamul layl, haoni sunna nyingi, haoni Qur'ani, haoni vitu ambavyo kwamba ni touchable aweza kuziona namna hii. Akazisema. Ikabidi afungue mazungumzo, akamwambia mimi sikuja hapa kwa jambo lolote, mimi nimekuja kwa sababu wewe umebashiriwa pepo, ndio nimekuja mimi leo nione wafanya nini la ziada mpaka umepata hilo. Basi yule akamwambia ya kuwa mimi ni hivi hivi unavyoniona, hakuna kitu nilichokifita. Sio mathalan kama nina ibada fulani huwa nakimbia hivi usinione naenda kuifanya kando, la, sina zaidi ya hapo ulivyoona, lakini silali mpaka nihakikishe yoyote ambaye kwamba alonikosea nimemsamehe. Yani silali ndani ya roho kuna dukuduku kwa yoyote. Mimi nikilala nalala moyo wangu uko safi, kila mtu namsamehe. Hapo Saidna Umar akamwambia ndio maana wewe umetushinda ukawa utaweza kubashiriwa pepo. Kwa hiyo masala ya qalbun salim haipimwi na mambo ambayo kwamba labda twaweza tukayaona kwenye macho yetu, lakini kuna haya ambayo kwamba tutakayoyataja sisi hapa, haya yanasaidia kumsukuma mtu kwenye hiyo qalbun salim. Maana tumesema ya kuwa leo tutaeleza vitu vya qalbun salim, na qalbun salim ni kitu cha ndani, ni uswafi wa moyo kwa watu, uswafi wa moyo kwa Mola. Lakini kuna vitu fulani ukizifanya za kusaidia uwe katika hiyo qalbun salim, na inakuwa ni alama. Ya kwanza wanayoizungumza ulama ni kuwa moyo wako uwe umesalimika kupenda, moyo wako uwe umesalimika kupenda anachokichukia Mola. Chochote kinachochukiwa na Mola, iwe moyo wako haupendi. Ukiwa na hilo ndo la kwanza, basi tayari kuna alama ya qalbun salim kwako wewe. Kuna kuteleza kufanya, yani mtu aweza kuteleza akafanya kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hakipendi, lakini pale unapokifanya, ishara ya kuwa wewe pia uko salama, hupendi hili, utakereka urudi kwa Mola, utakereka urudi kwa Mola. Kwa hiyo la kwanza ni usalimike, hiyo qalbun salim, usalimike kupenda yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hayataki, yawe ni ya shirki, yawe ni ya fiski, yawe ni ya maasiya, uwe wewe yale mambo huyapendi ndani ya moyo wako. Hili lina ishara. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Abdullah ibn Amr aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nasi afdal, katika watu ni nani ambaye kwamba ni bora zaidi? Akasema kullu makhmumil qalbi saduqil lisani, makhmumil qalbi saduqil lisani. Masahaba wakaona kuna msamiati ambao kwamba wataka kufahamishwa zaidi, na hii ndio kuonesha masahaba walikuwa wakichukua ilmu kikamilifu, hawakuchukua ilmu kinusu lisoeleweka, wakiuliza hata vilma wacha masala. Qalu saduqul lisani na'rifuhu Fama mahmumul qalbi, huyu mahmumul qalbi ni yupi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huwa taqiyu naqi, huwa taqiyu an-naqi, ni yule ambaye kwamba atakuwa ni mcha Mungu tena ni mswafi moyo wake, la ithma fihi wala baghya wala ghilla wala hasad. La ithma itarudi kwenye taqi, wala baghya itarudi kwenye taqi, wala ghilla wala hasad itarudi kwenye naqi. Akataja vitu viwili va taqi na vitu viwili va naqi, ya kuwa masala ya kumcha Mungu yatakikaniwa yachanganyike ndani yake pamoja na uswafi wa moyo. Yani kina Saidina Umar na wote waliokuwa pale walikuwa ni wacha Mungu, walikuwa pia wanao uswafi wa moyo, lakini ule alopita akabashiriwa pepo alikuwa ana na lingine la zaidi ya kuwa yeye halali mpaka afikirie pia. Labda hawa wakitaka kulala, kuna mambo ya nchi, kuna mambo kadhaa wanayafikiria, kesho hata nitalifanya hili kwa wenzangu, nitalifanya hili. Lakini huyu hakwenda kwenye humum za watu, amekwenda kwenye ilaka yake na watu. Leo kuna mtu yoyote, wacha mimi nilale salim, hapo ndo akawashinda. Kwa hiyo hii hadithi ikatufahamisha masala ya ndani, ndani ya moyo yatakikaniwa tuwe tuna usalama, kupenda chochote ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekichukia, hakitaki, kiwe ni cha maasiya au kiwe ni cha fiski au kiwe ni cha shirki. Bimaana yuwayakimbia yale madhambi, sio ayatafutilia sababu. Yakitokea na yakafanyika ya kukera, lakini waya plan, watami Jumapili hii nitapangana na huyu time hii, tena hii tataka budget hii, kuna gari au tuktuk na kuna chipsi labda na hii na kile, wayapangia mpaka na pesa na mipango. Huko ndo kupenda maasiya. Wewe hujawa na qalbin salim kama bado una mahaba ya maasiya, yale ambayo kwamba anauchukiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya pili ya qalbun salim, wanasema ya kuwa huyu mtu daiman moyo wake unamkerakera na kumgongagonga kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani yeye akiamka asubuhi afikiria sijui kuna, hebu nilete istighfari kidogo. Yuenda kazini asikia moyo wake, mimi lakini nitakwenda kaburini, mimi niko vipi na Mola wangu? Yani avutwa, sio hafanyi kazi, la, sio haendi mahali, hatoki, amejifungia, la, yuwafanya mambo yake, lakini moyo wake kuna signal inapiga kila wakati, inapiga ehe, warudi kwa Mola, moyo wako uko vipi na Mungu wako? Kila saa ule moyo unamgonga, yani kuna hodi za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wake. Ukiona namna hiyo wewe jua una qalbun salim. Lakini wewe kuanzia asubuhi mpaka usiku, mpaka umelala, mpaka umeamka, mpaka umeenda kazini, mpaka tena walala, hata haipigi kama kuna Mungu. Sio kuwa hujaswali, la, waswali. Hatujasema kuwa huswali, umeswali, umeenda kazini, lakini je, imepiga ndani ya moyo, mimi nikifa hivi sasa nitakuwa vipi na Mola wangu? Hiyo ndiyo tuzungumza nukta ya pili. Moyo wapiga hiyo, wasema mimi nikifa hivi sasa itakuwaje? Mola wangu yuko vipi na mimi? Kwa sababu kuswali weza kuwa kuswali umezoea tu kuanzia mdogo, ukisikia adhani wenda waswali warudi, huna habari hata kwenye hiyo swala huko kamwe na Mungu wako, wenda tu kumalizana na Mungu. Kama tulivyosema, swala zetu nyingi zimekuwa ni za kumalizana na Mungu, lile daftari lisiende la daiwa kule, lakini sio kuwa tumemwabudu vile inavyotakikaniwa kumwabudu. Kwa hiyo la pili ni hilo, alama ya qalbun salim ni kuwa moyo kila saa, kila wakati unagonga, ehe, Mungu yuko vipi? Rudi kwa Mola wako, kwa sababu sisi wanadamu, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Utateleza, sisi ni wanadamu, utateleza kwa jito, utateleza kwa neno, utateleza na hile. Sasa wewe umekaa salama kwa Mungu wako, la, huna usalama, moyo wako hauna usalama. Lazima uwe kila saa, mimi labda nimezungumza neno limemuudhi huyu, mimi labda nimeangalia ile kitu nilichokiangalia nimekiangalia vibaya, huyu nilomwangalia nimemwangalia labda kwa uhasidi kile aliyoko nacho, hebu ni Mungu wangu mimi nina mushkila naye, lazima nijirekebishe. Hiyo ndo kurudi kila saa, kila baada ya muda kuna inaba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. La tatu, ukitaka kujua kama una qalbun salim ni kuwa huchoki kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huchoki kumtaja Mola. Kuna watu hawachoki kazi, mapema ataka kuhakikisha nimefika kazini, tena atasavu kwa himma, rudi, nenda, njoo, we mbona huku. Atakwenda kwenye jua kama ni za barabarani, pigwa na jua, hana habari, hatafuti hata kitu cha kumzuia, aona jua likali zaidi, atatafuta maji angalau abalance, hakikishe mimi naendelea kwenye mambo yangu. Huyu ni nini? Hachoki na kazi, afurahi na kazi, yuataabika, lakini tabu ile yuenjoy nayo. Hawezi siku kamwambia basi leo siku tatu usiende kazini. Itakuwaje siende kazini mimi? Kwa sababu la yaftur anil amal, hachoki kwenda kufanya zile kazi. Sasa qalbun salim iwe na wewe huchoki kumtaja Mola. Na kumtaja Mola kuna namna tatu. Ya kwanza wanayotuambia ni zile dua, zile dua ya kuingia choni, kutoka choni, kuingia nyumbani, kutoka nyumbani, kula chakula, kabla ya kula chakula, baada ya kula chakula. Hizi vitu kweli zimekaa kwako sawa sawa? Kama hazijakaa sawa sawa, hujaingia kwenye qalbin salim. Zatakaniwa zikae hizi. Wakati wa kula bismillah, neno dogo bismillah halizuii wala halicheleweshi. Huwezi kusema jua dakika 10 hiyo dua kisha ndo nianze kula mimi nandaa. Bismillah ndogo kabisa. Umefika katikati umesahau, tumefundishwa pia stop, sema bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Mepesi ukuambiwa wewe usahau, haya piga Yasin. Hakuna mtu atayafanya haya au fanya hili na lile marefu, la, ndogo kabisa, bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Umemaliza kula, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Dua ndogo, wamshukuru Mola akubarikia katika chakula, kubarikia kwenye afya. Kwa hiyo hizi dua za kuingia msikitini, za kutoka, za choni, za kutoka, za kula, za baada ya kula, kama huzileti kuna mushkila katika qalbun salim. Kwa sababu alama katika alama za qalbun salim ni mtu ambaye kwamba hachoki na dhikrillah. Na dhikrillah ya kwanza tumesema ni hizi adhiya ambazo kwamba tumefundishwa na ni ndogo na ni nyepesi. La pili katika adhkar ni zile tulofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam za kujihami, kumswalia Mtume mara 10 asubuhi na jioni. Hizi ni hadithi sahih. Kabla ya kulala kusoma ikhlasi pamoja na muawidhatain, ukajipangusa mwili wako, hizi ni adhkar. Kusoma ayatul kursi baada ya kila sala ni katika adhkar hizi ambazo kwamba tumeletewa ziwe ni tahsinat na mfano wake. Yule mtu wa qalbun salim haziwachi. La tatu katika hiyo dhikr ni ujumla wa dhikri. Sasa watembea wasema ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif, watembea subhanallah bihamdihi subhanallah alazim subhanallah bihamdihi subhanallah alazim, watembea wasema la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, watembea wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa swigha yoyote unayopenda, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali, yoyote. Lakini wewe ni mtu ambaye kwamba huna habari kwenye kula, wala ukimaliza huna habari, kuteuka tu ndo kubwa labda.
Kwenye kulala ni mobile, wa chat mpaka usinzie umo humo ndani. Ukiamka badala ya dua ya kuamka la kwanza, nani ampiga, nani ametuma ma message, wanaoingia kwenye mainsta. Hata kuswaliwa macho hayajaoshwa, uso haujaoshwa, mdomo hujapigwa mswaki, hakuna dua, zote kando. Kisha wataka illa man ata Allah biqalbin salim. Haiwezekani, lazima kazi ifanywe hapa ndo tuyapate haya mambo. Kwa hiyo turekebishe haya mambo, masala ya adhiya. Na alhamdulillah, nafikiri madrasa zote zafundisha watoto mara nyingi wazijua hizi, na sisi kama hatujui tujifundishe. Mbona mengi twayajua, watu wajua mpaka Kihindi kwa sababu ya kusikiza manyimbo, watu wajua Kizungu. Kwani tusome na hizi dua tujifundishe, tulete hizi aurad ambazo kwamba tulizozigusia. Kama sisi al-Imam Al-Haddad ametusahilishia kwenye Ratibul Haddad. Ratibul Haddad zile ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu cha hivi na hivi. Hata Bin Baz alipelekewa akaambiwa hii wasemaje, kitabu hichi husomwa na baadhi ya watu, akiangalia akasema naona zote hizi ni hadithi ncha nani? Kwa hiyo ulama wetu badala kutuandikia an Abi Huraira qala Rasulullah, kisha wanchukua zile aurad wakaziweka watu wakazisoma. Kwa hiyo hizi ni vitu atakana tuzishike na kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, hilo pia husaidia. Na nakumbuka mzee wetu Sharif Khitami Allah yarhamu, hii nimepokea kutoka kwenye mdomo wake, alikuwa asema mtu kama anaona ana shida sana na moyo, kuchukia haraka, uhasidi wa haraka, yani moyo wake hauna swafa, akisha kumwona mtu ana kitu tayari anshaudhika yeye, hafai mtu kuwa na chochote, hata labda hata kubeba biskuti, ameitoa wapi biskuti ile? Kuna watu wana maradhi makubwa sana, hastahamili kwa lolote, hawezi kabisa kumwona mtu ana chochote. Huyu ukiona, na hii mara nyingine waniumbile tu, yani sio kwenda ukafanyiwa training uwe hasidi, hakuna training za uwe hasidi, lakini ni mtu tu hivyo umbile lake likija hivi limekuwa kihasidi hasidi, chuki chuki. Sasa namna ya kupoza, kuondoa hiyo iondoke, kuifilter iondoke, asema lete la ilaha illallah mara 300 kila siku asubuhi, non stop, lakini sio ulete 10 uzigawanye gawanye. Hii ni kazi, mbona ukienda operation waka 4 hours upasuliwe moyo? Basi hii ni dakika tu labda 10 labda hivi basi za kusafisha huo moyo. La ilaha illallah mara 300 kila siku, utakuta waanza sasa yapungua lile joto, lapungua mpaka wamalizika, mpaka wapenda watu, mpaka unayemwona hana sasa utamwombea Mungu ampe, na wewe huna chochote. Hiyo ndo qalbun salim. Kwa hiyo la tatu hili ambalo kwamba itakikaniwa tulishike ni masala ya dhikrillah, na bado mengine yapo, naona nitatosheka na hayo ili tusiyapoteze pia haya tuliyataja. Mwenyezi Mungu insha Allah Taala tumwomba atupatie qalbin salim, atupatie nguvu ya kufikia hiyo qalbun salim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.